My peoples, welcome back. Remember to like, share, subscribe, show my best pia. Sasa, I remembered another. Nasikianga, when you go to the Romans, you act like them and know their lingo. So this one time, we had just moved from Kenyatta to Kakam, Outer. Outer Ring Estate is next to Buruburu Phase 5 inside. It's Lando kwa hivyo. So I'm from Kenyatta to Eastlando. So bado sijajua how they talk hizo zote. I'm still na hizo zetu za ghetto za huko leafy suburbs. Sasa that one night tunatiepa huko shops, yeah, ile shops umekuwa ukisikia. So I was just introduced to shops. Sasa I got caught up in a mess that I can't describe. Sijui nimeiba mtoi. It's a long story. Another story that can't be told, not the relevant channel. So nikapelekwa police station. Hapo kwa nilikuwa nimewalk na Wahindi, so nilikuwa nakula miraji. So nimepelekwa kwa OB, nisha sign kila kitu. Nimetoa miraji nini. Huo karao akaona niko na miraji, akaniambia baki na hiyo. Tei akaniambia hii pombe achana nayo, nilikuwa na pombe bado. Hiyo acha hapo. Hasa hapo kuna place ya OB, alafu hapo nyuma kuna place ya kutoa viatu, kutoa belt hizo. Sasa zingine natoa belt, msee ameshikwa akiwa na gun nyuma yangu. So I'm here, apparently my charge is kidnapping. Na mjamaa ameshikwa na gun. So huo karao kuingiza na kuingiza kama ameshout. I don't know why. Ana shout whatever it is your offense is. Sasa mimi ile ni mimi ni mpole. Nikaambiwa okay, ingia. Saa hiyo ndio karao anaambia mjamaa, wewe ndio unashikwa hapo, umeshikwa na bastola. Wewe ndio umeshikwa na bastola. At that time nafunguliwa gate. So nimeingia. Ma bad boy wako. Pita ni aje? Ni aje? Nikaachwa nikapita. It's a decent cell compared to the others that I've been. Okay. I should be doing reviews. So nimeenda kwa mwisho, nimepata place watu wamekaa, ni aje ase poa poa, watu wamelalalala. Sasa wako tu cool tu. Kaka chini nimerelax. Tie ni aje poa. Miraji yangu bado naitoa mosmos, thinking about my life. So night imeendelea tu poa. Watu wanaitwa itwa, watu wamekaa kutuliwa, mi bado sijaitwa. Sasa blunder. Time fulani sijui ilikuwa nini ili happen. Ikakuwa karao ameniita mimi. Ikakuwa wapi huyo anaiba watoto? Fuck, I'm sorry. Ikakuwa shit. Nimeamka, nimeenda. Tie, we nini? Nikamexplain, explainia. Akaniambia taangalia hiyo maneno yako. Hasa kurudi wale mabad boy. Ati wewe ndio unaiba watoto. Kashuka hivi nimekola hivi juu. Ati hebu explain. Ati wewe ni wa wapi? Nikasema mimi ni wa Outer. Wa Outer, Outer unaibaje mtoto? Because people are from Outer, you know, up around. Wacha niseme, sana saa zingine napiga story. Wameniweka chini. Ati hebu explain yourself. Ilianzanga tu. Sasa mimi nilikuwa nakunywa tu vipoa hapo shops. Alafu masinya. Nitakuliwa na nilisema yenye hata nimetry. Nitakuliwa na kibamba 50 kingine. Twa! Ati masinya, wewe si wa Outer. The whole cell ilicheka. Simply because hakuna mtu anatumia sheng ya masinya hiyo side. Masinya ilikuwa the in thing huko Kenyatta. So anyway, miraji ndio ilinisave. Saa zingine na kwa juu miraji ilianguka, sasa kuna mjamaa kona miraji. Tuwe sijui nini nini. And then the gun guy is just there laughing. Nilikuwa nimeride on his pride. So sikuchapwa sana. Si ati nakuadvise ubebange miraji ukienda cell, but It's heavy. So apparently police saa hiyo walikuwa wanaitwa mavedi, kama masanse, kitu kama hizo, lakini si masinya. Haya, good night, nimesikia kulala. Leo ni leo, kesho pia ni tomorrow. Remember, stay sober and one day at a time. Thanks for